Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mimi bado nakupitisha kwenye maoni ya watu hapa mbalimbali ambapo wameweza kudondosha baada ya Nandy kuonekana hataki kumlipa MWIJAKU asilimia yake 10 ili kufuta mambo, kwa sababu Mange Kimambi ameweza kusema kwamba Nandy alikuwa anatafuta sponsor wa Nandy Festival. MWIJAKU akawa amemsaidia kupata huyo sponsor. MWIJAKU akawa amempa rafiki yake, akampa Nandy huyo rafiki yake kwamba ni mtu ambaye ana pesa na nini, so anaweza akasponsor ile Nandy Festival. So na yule sponsor kweli akawa amekubali, akatoa milioni 60. Sasa MWIJAKU akasema mimi naomba unipatie milioni 10. Lakini Nandy akakataa akasema hapana, siwezi kukupatia milioni 10. Unaona bwana, nitakupatia milioni 3. MWIJAKU akaamua kupunguza, basi nipe milioni 5. Lakini Nandy akawa amekataa, anasema mimi nitakupa milioni 3. Sasa MWIJAKU akawa ameikataa kwamba bwana, mimi haiwezekani nikupe mtu sponsor wa pesa kubwa hivyo, alafu nipatie milioni 3 kweli? Nipa asilimia 10 ya pesa ambazo umepata. Kwa vile umekataa nipa asilimia 10 ambao Nandy anasema kwamba niliingiziwa milioni 50 badala ya milioni 60 nikapewa milioni 50, ile 10 nitapewa baada ya event. Sasa MWIJAKU anasema nipa asilimia 10 ya pesa ambazo umepata. Asilimia 10 ni pesa ndogo sana ambayo ni milioni 5 kwenye milioni 50. Lakini Nandy akawa amekataa. Sasa comment ndo zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba naona hapa watu hawawi fair. Wanaleta personal chuki kwa Nandy. Kweli kutoa namba tu mtu apate asilimia 10, pesa zina majukumu kibao jamani. Yaani ale zaidi ya wasanii wenye kazi kubwa ya kununua mavazi, nauli siku ya tukio. Anasema wengine mnasema sikapata mapesa ya zawadi siku ya harusi, eti siatoe tu hiyo milioni 2 asichafuliwe. Anasema kweli kwa kuwa hela ipo ndio aitoe tu. Anasema ile ni biashara kama biashara zingine, lazima kuwa na bajeti ili faida ipatikane, sio kugawagawa pesa tu. Anasema sasa ukiendekeza uoga na mihemko, si utajikuta unafanya kazi bure. Anasema na wengine wanasema Nandy ana roho mbaya. Hivi hadi leo kabisa mjajiuliza kwa nini mtu alofanikiwa yeyote husemwa na roho mbaya na wengi? Ni kwa sababu ukifanikiwa kila mtu analeta njaa zake kwako. Wakitaka watimiziwe watakacho. Kwamba wakitaka watimiziwe watakacho. Anasema kwamba ukishindwa kuwapa wanaanza kutangaza na roho mbaya. Anasema kwamba usifuate masharti wala kuangalia uwezo wako. Anasema kwamba uwafurahishe wao. Anasema kwamba kama vile wewe huna majukumu wala huna malengo. Anasema wanatakaga wakutumie wewe then ukifilisika wanahama kijiwe. Ukweli lazima usemwe. Anasema kwamba msisimame upande wowote, soma maelezo ya Mange Kimambi. Nandy angekuwa mshenzi ilikuwa rahisi hata kumzunguka MWIJAKU, asingeenda naye kwenye negotiation deal in the first place. Lakini pia baada ya kugundua sponsor hamkubali MWIJAKU, bado Nandy angeweza kuitumia hiyo to her advantage. Anasema kwamba lakini bado aliona sio sawa. Pia naona hakukuwa na makubaliano rasmi ya kuwa nakupa namba kwa masharti la kupeana commission. Anasema kwamba ni kama MWIJAKU alikuja kirafiki. Anasema kama story iko kama hiyo hapo juu, maana kwamba kama story iko kama hivyo hapo juu. Anasema make hakukuwa, anasema ameruka hapa tena, wacha tupatafuta hapa. Wacha tupatafuta hapa. Anasema kwamba make hakukuwa na ulazima MWIJAKU kumpa Nandy namba sababu hakupewa assignment ya kumtafutia Nandy sponsorship. Angeweza kukausha tu. Mimi naona MWIJAKU alijipanga tu kwamba pale nimwingie Nandy litiki. Kwamba hapa nimwingie Nandy litiki, lazima nipate walau hata milioni 5. Anasema kwamba jamani, mtu si msanii wala mtoa huduma yoyote katika festival, alafu anataka kwenye mtaji atafune 10% ya mtaji kweli? Anasema si bora angeitaka baada ya mauzo ya festival angalau.
Yaani mimi natafuta mtaji, unionyeshe wa kunipa mtaji, alafu kwa kunionyesha tu tayari wewe unataka anasema kwamba tayari wewe unataka nikupepo mtaji tena pakubwa, wakati hata hela ya mzigo wa kuuza haijatimia. Anasema hiyo biashara kichaa. Anasema bila bajeti hamnaga faida. Anasema hii kitu ndo inaua biashara za wateja wa microfinances na hata wafanyabiashara wanaochukua mikopo benki. Yaani afisa anatamani umpe hata nusu ya mkopo, anajifanya kaprei pati kubwa kwa wewe kupewa mkopo, wakati sifa za mteja na dhumuni la microfinance pamoja na target ndio zimefanya mkopo utolewe. Soma, anasema soma NANDY, hata mambo ndio yaliyoweka kwamba hata mambo ndio aliyoweka kina Vanessa Mdee na wengine wanaokimbia sanaa huku na vipaji vyao. Ni kwa sababu ya kushindwa kuwa na budget na mipangilio ya kazi. Sasa huyu akaja akasema aisee, sio kwa gazeti hilo. Hata robo sijafika nimechoka. Mange Kimambi inabidi uweke limit ya maneno kwa comment. Mwingine akaja akasema maelezo marefu alafu hayana mantiki. It was a deal. Anasema kwamba na deal lime be done. So you must pay it. Amlipe tu mambo yaishe. Huyu akaja akasema umeeleza vizuri sana. Kwa sababu kwamba sponsors wanaweza kuwa watatu hadi wanne. Angeongezea sponsors kama budget ndogo. Toa fact lakini usikatae asilipwe. MWIJAKU hapo ni bargaining, ampe milioni 5. Na wangekubaliana kabisa wanaleta tajiri changu. Sijui ana maana gani kwamba na wangekubaliana kabisa kwamba analeta tajiri changu ni hiki. Anasema kilipungua chako, hiki ni dili sijui huyu ameandika nini. Mwingine akaja akasema kwa hiyo NANDY anajipangia yeye pesa ya kulipa. Anasema makubwa hayo, alipe bwana. Kwanza story umeiweka, tumuone MWIJAKU mshenzi. Ni kweli ana upuuzi wake, ila kwenye hili NANDY inabidi amlipe asilimia 10 yake, ni haki yake na makubaliano kwamba ni haki yake na amekubali kushuka mpaka hiyo milioni 5. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.